Je, umewahi kuamka asubuhi na kuhisi magoti yanakataa kunyooka? Au unatembea ukisikia viungo vinagoma kana kwamba vinakugongagonga? Watu wengi huamini uzee pekee, lakini ukweli wa kisayansi ni tofauti kabisa, kwani kuna tatizo kubwa na mara nyingi ni hili: upungufu wa collagen mwilini. Collagen ni kama gundi ya mwili inayoshikilia viungo, mifupa na cartilage. Na cha kushangaza zaidi ni hiki: mwili wako unaweza kujijenga upya, lakini unahitaji chakula sahihi. Leo nitakuonyesha vyakula 8 vinavyoweza kusaidia mwili wako kujenga collagen upya na kupunguza maumivu ya viungo kwa njia asilia. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Usikose hadi mwisho, kuna siri moja watu wengi huipuuza kabisa. Tuanze kuangalia collagen ni nini? Collagen ni protini muhimu sana mwilini. Ina kazi kuu tatu. Kwanza, kujenga na kuimarisha viungo, kuweka mifupa imara, kusaidia ngozi kuwa nyororo na yenye unyumbufu. Lakini baada ya miaka 25 mpaka 30, uzalishaji wa collagen huanza kupungua, viungo huanza kuchakaa taratibu, maumivu huanza kujitokeza. Sababu nyingine ni kula vyakula duni, kukaa muda mrefu bila mazoezi, uzito kupita kiasi na uvimbe wa mwili tunaita inflammation. Lakini hapa ndipo habari njema ilipo. Chakula kinaweza kurudisha mchakato huu. Hii ni mojawapo ya tiba asilia ambayo watu wengi hawaifahamu. Kwanza, kuna chakula aina ya supu, mifupa ya supu. Hii ni mojawapo ya tiba asilia zenye nguvu zaidi. Inapochemshwa kwa muda mrefu, hutoa collagen ya asili, gelatin na amino acid. Husaidia kujenga cartilage upya kwenye viungo. Watu wengi hupuuza chakula hiki, lakini ni dawa asilia ya viungo. Pia kuna chakula cha mayai. Mayai nazungumzia. Mayai yana proline na glycine, vipengele muhimu vya collagen. Kiini cha yai ni muhimu zaidi, huchochea mwili kuzalisha collagen upya. Machungwa na limau. Haya matunda yana vitamini C kwa wingi. Bila vitamini C, collagen haiwezi kutengenezwa. Hili ni kifunguo cha uzalishaji wa collagen. Kunywa maji ya limau asubuhi ni msaada mkubwa sana. Nne ni samaki wa maji ya baridi kama salmon na sardine. Wana omega 3 na protini ya hali ya juu. Hupunguza uvimbe kwenye viungo na kusaidia uponyaji. Namba 5 ni nyanya na pilipili hoho. Zina antioxidant nyingi zinazopambana na uharibifu wa seli. Huzuia collagen iliyopo kuharibika kwa haraka. Sita ni mbegu za alizeti pamoja na maboga. Zina zinki na magnesium. Zinki ni muhimu sana katika ujenzi wa collagen. Saba ni matunda pamoja na berries kama strawberry na blueberries. Huzuia kuharibika kwa collagen kutokana na free radicals zilizopo kwa wingi. Nane ni mboga za kijani kama spinach, mboga ya maboga, cabbage na broccoli. Zina vitamini C lakini pia zina chlorophyll. Kuchochea mwili kuzalisha collagen upya na kupunguza uvimbe. Nini kinatokea ukifuata haya? Ukianza kula vyakula hivi kwa mfululizo wa wiki chache, maumivu ya viungo yatapungua taratibu, unakuwa na unyumbufu zaidi, kukakamaa asubuhi kunapungua, mwili unakuwa mwepesi zaidi. Lakini kumbuka, matokeo hayaji kwa siku moja, ni mchakato wa mwili kujijenga upya. Makosa ambayo watu hufanya ni pamoja na: watu wengi hufanya makosa haya: kutegemea dawa bila kubadili lishe, kula sukari nyingi na kunywa maji kidogo.
Kukaa muda mrefu bila mazoezi. Haya yote huharibu collagen zaidi. Maumivu ya viungo sio lazima yawe hukumu ya maisha. Mara nyingi ni mwito wa mwili wako kusema ninahitaji virutubisho sahihi. Anza na mabadiliko madogo, chakula sahihi, maji ya kutosha na mazoezi mepesi, na mwili wako utakushukuru baadaye. Kama umepata mafunzo mapya, andika kwenye comment section na anza sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki. Nikutakie siku njema. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba.